Kabla Ngaruiya anaitwa Mheshimiwa Robert Mbui. Ako wapi Mheshimiwa Robert? Ako nyuma. Robert Mbui ni mjumbe wa Kathiani na ndiye alisimama kwa bunge akiongoza hii timu yote. Wakasema kama wanataka kutoa Rigathi Gachagua pia ako hapo. Hapa aonekane kama anataka kumtoa Rigathi Gachagua hata Ruto atoke pia. Si namna hiyo? Because Wakenya walisema kufa driver, kufa makanga. Si namna hiyo? Wapi Robert Mbui aonekane? Asante hapa. Kwa hivyo Ngaruiya, hebu tuwekea kamoja hapo alafu niongee.
Ngai nyũmba itũ mũrĩega.
Sijaongea.
Reke nyone moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ. Mwathani agocwo. Ana hinya mũtikanjonore. Mwathani agocwo.
Amen.
Niĩ njĩtagwo Ngaruiya. Ndokire haha ngĩmwĩra tũingĩre UDA. Na rĩu thĩinĩ wa UDA nĩ tũraumire kĩama kĩa UDA. Kana inyuĩ mũrĩ o UDA? Reke nyone andũ arĩa maumĩte UDA, UDA, andũ arĩa maumĩte UDA. Nĩ mũraumire UDA? Nĩ mumĩte gwa Kasongo? Nĩ mweherete kũndũ kũu? Imagine wĩra ũrĩa ndarutire haha. Ithe mũtiũĩ? Ithe mũtiũĩ wĩra ũrĩa ndarutire gũteithia mũndũ ũcio na ndigacoka kũndũ kũu. Ithe tiguo? Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya gĩthambia wega kĩhumba nguo ya ũhonokio kwa Waing'a. Ĩ gwake rĩngĩ ndiraigua ĩ kwa Waing'a. Njamba nĩ ĩno, nĩ mwendete njamba ĩno, manyitane na Gachagua witũ. Wapi mikono ya Rigiji, mikono ya Rigiji. Manyitane na mũndũ wĩtagwo Matiang'i. Wapi nduri ya Matiang'i? Manyitane na mũndũ wĩtagwo Natembeya. Wapi nduri ya Natembeya? Wapi nduri ya Kalonzo Musyoka? Haya, tena muini we haha, reke amũhutĩrie kĩbungo kĩmwe haraka haraka, stanza moja.
Hata Mkorino tuko naye. Makofi kwa Mkorino.
Hata sisi Wakorino tunasema Kalonzo hatari ũndũ ũngĩ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga, twanĩrĩre tuge nĩ arathimanaga, indo ciothe njega ciumaga kwa Baba, ngoma ndarĩ kĩndũ onake nĩ mũhoi. Kalonzo nĩwe tũrenda, hatarĩ ũhoro wa kwarĩrĩria.
Basi niko na wa mwisho hapa, wacha wasalimia. Etagwo Charles Konde. Ehe.
Mũrĩega andũ aitũ, Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngombũka ndĩ na ma, nĩ ngombũka thĩinĩ wa roho, nyũmbũke na mathagu, rĩrĩa ũtũũro wa thĩ ũgakinya mũthia, heo mathagu ngaikare na Mwathani.
Wow. Thank you. Asanteni. Murega ndoito. Murega ringi. Mwaseo. Hata kumbe mnajua hiyo ingine ya Dhanua. Hata mimi najua kuimba. Niimbe. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa yatuma tuma, ngoro yakwa ĩkauga wega, ĩkauga wega, na nondo wa moto. Si najua hiyo. Asanteni. Tuko hapa leo kuwasalimu tu na kuambieni Kenya iko mahali pabaya kwa sababu ya uongozi mbaya. Mlichagua watu mkidhani wao wako na mikakati ambayo ingewasaidia, lakini baadaye imekuwa ni maumivu tupu. Kwa hivyo ujumbe wetu, ujumbe tu mara mbili hapa. Nimeleta tu ujumbe moja. Lakini kumbukeni mimi na yule yule Kalonzo wa Kibaki. Si mimi nilishikilia Kibaki miaka 5. Alikuwa amewekwa kisu hapa, tukatupilia mbele, tukatupilia mbali. Kibaki akaona tulisema Wiper, Kibaki akaona mbele iko sawa. Wale wale ambao walikuwa wanatatiza Kibaki ndio sasa wamekalia nyinyi kabisa kimabavu. Hata kuoraga watoto wenu. Kuua.
Si wanaua? Katiba Kibaki alituachia inasema kila mwananchi wa Kenya ako na haki ya kukaa kwa nchi yake bila kuteswa, bila uoga. Ndio mwanzilishi wa taifa mwenyewe Kenyatta alisema, kanyanga nchi yako kwa nguvu. Weka kifua mbele na matako nyuma. Nakumbuka hata mzee Kenyatta alisema hivyo. Sasa hawa wanarudisha sisi nyuma, hata afadhali wakati wa mkoloni. Because ya nini kuua watoto? Tarehe 25 mwezi Juni mwaka jana, watoto walienda kupeleka memorandum kwa wabunge kusema tumetozwa ushuru ambao hatuwezi kukamilia kuvumilia. Sikilizeni maombi yetu, sikilizeni kilio chetu kama watoto wa Kenya. Badala ya kusikiliza kilio, wakafanyaje? Wakauawa. Wengine baada ya kuuawa wanashikwa, wanawekwa kwa mabuti. Hata tunavyozungumza wengine bado wako katika mateka. Na kwa hivyo hiyo sio ile katiba Kibaki alituachia. Katiba ya 2010 inaleta uhuru na watu kuwa sawa. Nitakuja kutengeneza kuonyesha vijana wengine hapa kuna kikusha, na wale ambao kwa pamoja kwa mamlaka wengi ni wezi, wezi kabisa. Yaani wanaiba usiku mchana, wanaleta ushuru usioeleweka. Tulisema tukichukua mamlaka, ile kitu anaitwa housing levy, hiyo itapotelea mbali. Because sasa mtu ambaye anakaa Nairobi analipwa mshahara kila mwisho wa mwezi, nusu anapatia Ruto, nusu ndio anapeleka angalau nyumbani, na haitoshi, gharama ya maisha iko juu. Kumbukeni wakati tulikuwa na Raila na Kioni, Kioni alikuwa anavalia sufuria, tulikuwa tunamuita Bwana Madhuburia. Tukisema kuna njaa, nyinyi huko kwenu mko sawa ama mna njaa? Hata huku kuna ngano jameni, mkilia njaa mkamba atapotelea wapi huko? Lakini maisha ni magumu. Sasa hata mtoto akipita aende university, hakuna school fees, hakuna university fee. Tulisema, mimi nilikuwa waziri wa elimu, na wakati nilikuwa waziri wa elimu tukaanzisha Higher Education Loans Board. Hata Ruto mwenyewe amesoma na hiyo. Sasa mtoto akienda university, Mount Kenya University, University of Kenyatta University, Nairobi University, mzazi anaambiwa alete 200,000, nusu milioni, atazitoa wapi? Kwa hivyo hata elimu wamezorotesha. Afya, kitu inaitwa sha, sha, shi, sho, shu. Hiyo ni ghasia, ni ghasia. Hiyo mambo ndio nasema, ndio tunasema mwenye sera hizo ni Ruto. Na ndio nasema Ruto must go. Message ya pili, pamoja na rafiki yake huyo. Hata yatabaki. Kumbe hata yabaki. Jamani, nimemsimamia miaka 15. Ai, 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 ai. Ngoja niwaambie basi. Message number 1. Message number 2. Ilikuwa ni makosa kumhujumu naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na sisi tunasimama na Rigathi mpaka apate haki yake kwa mahakama. Wangapi wanakubali hiyo? Hata nasema hiyo kesi harakishwe haraka, ndio watu wajue alitolewa kinyume cha katiba. Na watu walisema kama Rigathi lazima aende, mkubwa yake pia atangulie. Si namna hiyo? Wakenya walisema kufa driver, kufa makanga. Sasa kwa nini wanafanya makanga na kufa na driver anakaa pale na driver ndio hiyo driver wizi mtupu? Message ya tatu, na hii ina maana nataka nizungumzie hapa Naro Moru ili Kenya isikie nimeongea nikiwa Naro Moru, na nadhani mtaniunga mkono. Swala hili ndilo hili. Raila sasa ameungana na Ruto na wajumbe wa ODM wameweka mkataba na Kenya Kwanza. Hiyo inamaanisha na wengine wanatoa Ambao wanaleta dhuluma ya ajabu. Ati mtu yeyote ambaye anaonekana anaelemea ama ni rafiki ya Riggy G lazima atolewe. Sasa mjumbe wa kawaida ako na makosa gani? Mtu kama Ndindi Nyoro kwa mfano ndiye alikuwa anasimamia budget, yaani ugawaji wa pesa za Jamhuri ya Kenya, kwa sababu hata yeye hakuzungumza juu ya Riggy G, yeye alinyamaza tu. Katika hiyo kunyamaza akatolewa, akawekwa mtu wa ODM. Na hiyo ni kamati ambayo kisheria, kulingana na sheria za bunge la Kenya, hiyo ni ofisi ambayo mwenye kusimama ni mtu wa serikali, kumaanisha mtu wa ODM ako ndani ya serikali. Kwa hivyo nikiwa Naro Moru nasema wale, kwa sababu ODM imechukua viti upande wa serikali, kumaanisha wao wameingia upande wa serikali. Sasa kutoka Naro Moru tunasema vile vyama vya Azimio ambavyo vimesalia, chama cha Jubilee kiongoza na Uhuru Kenyatta, chama cha Wiper ambacho mimi ni party leader, chama cha DAP ambacho Mheshimiwa Eugene Wamalwa ndio kiongozi, na hata na KANU. Alright? Hivyo vyama sasa ndivyo vyama vya upinzani. Wangapi wanakubaliana na mimi? As simple as that. Yaani kitu wazi namna hiyo. Because huwezi kuwa na mguu mmoja upande hii na upande hii uko mguu mwingine. Kama unaamini demokrasia kulingana na kikatiba, basi wenzetu wameingia upande wa serikali. Hata kama watakaa huko mpaka mwisho, hiyo ni mambo yao. Kama wataona dunia ni mbaya na wananchi wasikilize, wakitoka hatuna ubaya na wao. Lakini kwa sasa kulingana na sheria za bunge wako kwa upande wa serikali. Wangapi wanaamini wanaunga mkono hiyo maneno hayo? Ehe. Unaweza kunipa Wiper? Wiper! Wiper! Yaani kazi ya Wiper sasa ni kufagilia maovu yote yote yote. Wangapi wanasema tufagie Kasongo na maovu yote? Juzi akasema amepatiwa majina mengi. Kasongo amekubali, amekubali Zakayo. Watoto ndio walikata mti, wakakata mti hawa, Zakayo akaanguka chini. Kwa hiyo unasema Zakayo shuka chini, usiposhuka chini tunakata mti. Walikata mti. Sasa ni chapo. Sasa hii maajabu hii majina hayo. Jamaa amepoteza route. Amepata huyu jamaa amepoteza network. Kwa hivyo maneno ya maana ndiyo hayo. Nyinyi watu wa Naro Moru, watu wa Nyeri County, watu wa Laikipia, watu wa Mlima Kenya, mjue kwamba nyinyi ni sehemu muhimu zaidi ya nchi ya Kenya. Nyinyi ndio mlimpigania uhuru hapa Nyeri. We all know Dedan Kimathi nikiwa vice president, nilienda nikajaribu kutafuta mahali kaburi yake iko, hata pale Kamiti nikatafuta nikatafuta, na bado tunatafuta, kwa sababu mzungu alihakikisha hatutajua hata amezikwa wapi. Kwa hivyo nyinyi ni lazima mulinde uhuru wetu. Mko tayari? Mko tayari? Tukiamrisha useme maandamano, mtakuwa mbele. Wangapi atakuwa tayari jameni? Kwa sababu lazima maandamano ni haki yetu ya kikatiba. Hakuna ambaye anaweza kututunya. Si Kenyatta alisema hakuna anaweza kututunya hiyo. Kutunya mzungu hakuelewa kutunya nini. Kwa hivyo haki yako, kipengele cha 37 kinasema uko na uhuru wa kufanya maandamano, wa kufanya ingine inaitwa picketing, bora usichukue jiwe na kumpiga mwenzake. Ni hiyo tu. Kwa hivyo na polisi nao safari hii ndio wenyewe wamevinyiliwa zaidi. Sijui kama mnajua walimu, askari jeshi, askari polisi, kwa mpangilio wa insurance yao ya kupata matibabu kwa hospitali ni lazima waende sijui dispensary aitwaje hiyo, sijui Bliss. Wakitoka hiyo the highest they can go ni hospitali inaitwa Nairobi West. Kwa hivyo wengi Hawapati matibabu. Kila mtu Kenya analia. Na ndio mimi nasema kama walikuwa kidhani Raila ndiye anajua maandamano, sasa ni raia wenyewe ndio watajitokeza. Ndio watajitokeza. Kwa sababu hatuwezi kila mahali kuwa tunaumizwa na tunajua haki zetu za kikatiba. Mimi nitasimama na vijana wetu wa Gen Z, nitasimama na wao. Kwanza hakuna mwingine, Ruto ajaribu kuwashika tena. Ajaribu. Mnanisikiliza? Nasema Ruto ajaribu kushika Gen Z tena. Sasa ataenda hata Raila akilia juu ya wapi, wataenda pamoja. Si namna hiyo? Mko tayari? And we mean it. Yaani tarehe 25 Juni ndio tumepata ukombozi. Vijana wa Kenya walileta ukombozi, wakasema nyinyi tumechoka na nyinyi mnaharibu nchi yetu na maisha ya keshowe mmeharibu. Huyu kijana huyu mnene huyu kijana wa mheshimiwa wa Laikipia, si unaona ni photocopy yake? Si ni photocopy hii? Walikataa. Asema Mwangi Kiunjuri, wewe kaa huko na Ruto yako, mimi sitaki mniharibie maisha yangu. Atawasalimia na atawapa wasalimie dakika moja. Wapi hiyo microphone? Hiyo kijana Gen Z, maisha ni yao. And I'm saying Ruto hatajaribu tena. Hawezi. Hawezi, amejua. Sema jambo.
Narumoro eh? Narumoro ah. Central eh? Central ah. Gen Z eh? Gen Z ah. Kororia, kororia, kororia. Kororia, kororia, kororia. Aya, sasa tuko hapa na mzee.
Sasa hiyo kororia kororia hiyo sijasikia sema tena.
Sasa mimi mnaniona venye niko, nimekuja nikiwa nimefuata mzee wetu Kalonzo Musyoka ambaye ni His Excellency Kalonzo, na si ameshika Riggy G na anajui Riggy G mkono juu. Haya basi, sasa mnajua wenye walipangia Riggy G kumtoa. Sasa mzee alikuwa hapo, lakini sasa niwaulize aje, sababu mnajua the father of faith Abraham, si ndio? Abraham wakati aliangalia akaona baba yake anaabudu Dagon. Dagoni akianguka anavunjika mkono. Dagoni akianguka anavunjika shingo. Dagoni akianguka anavunjika mguu. Sema ni Ibrahimu aliondoka akaanza kuaibisha baba yake, akasema baba yangu anaabudu Mungu haoni, haonji, hapumui, hasaidii. Sasa kama budangu ameenda pande ile ingine anasaidia mwenye atusaidii. Sasa mimi nikae huko. Kwani mimi ni fara?
Asante.
Nakaa kama fara? Jabatikere nema.
Nema.
Oguo jigana nĩ kũrũ.
Nema.
Nema. Nema.
Nema.
Na nĩ mũĩ rwĩmbo. Mwathani takĩrore wone ndirĩ no. Kaĩ mũtoĩ rwĩmbo rũu?
Thank you.
Mwathani takĩrore wone ndirĩ no ngĩnjigĩte ngoro-inĩ.
1 minute. Patia Mwangi mwingine hapo dakika moja. Simama hapo onekane dakika moja. 1 minute, alafu tutampatia Mama Miano, tutampatia PK. Awasalimie dakika moja.
Gen Z oye! Gen Z oye! Andũ a nyũmba itũ oye! Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Wangai na ithuĩ nĩ ithuĩ Gen Z.
Huyu ni Mwangi wa Mungu. Nasema Mwangi wa nani?
Na ithuĩ twĩ thutha na ithuĩ nĩ itungati. Na bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Na twakinya 2027 rĩ, niĩ nĩ niĩ ngahota kũmũingatĩra Kĩũnjũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩu aikarĩire, tondũ gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nake gĩkĩrĩ kĩa nyina wa mũndũ, ĩtigitwo ithuothe. Andũ a Narumoro ĩ matirutĩte ciana ithomu.
Asante. Thank you. Ngoja Mama Miano, thank you so much.
Watu wa Narumoro hoye! Watu wa Nyeri hoye! Watu wa Laikipia hoye! Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Ukituona hapa tukiwa na mzee wetu His Excellency Kalonzo Musyoka, tumekuja kwa lugha moja ya kusema Kasongo must go. Twasema tena Kasongo must go. Mungu awabariki sana.
Thank you, PK.
Watu wa Narumoro oye!
Watu wa mlima oye!
Amenyonga kitu yake.
So nasema kwa majina naitwa Charles Nyawera PK. Mimi nimetoka Laikipia na mimi ni rafiki yenu hapa Naro Moru. Tumekuja na kauli moja kusema mlima ishikane, tushikane na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tutengeneze serikali yenye haitapika chapo. Tutengeneze serikali yenye itatengeneza SHA, itatengeneza masomo, haita adapt vijana, itatusikiza na ituweke pesa mfukoni. So niseme nimeshukuru sana watu wa Naro Moru, tuendelee kushikilia serikali yenye inakuja.
Thank you. Thank you. Mama youth leader, dakika moja apatiwe.
Asanteni.
Mama youth leader, tuapie jina. Aha. Hata wasichana wetu lazima tuwafunze sasa wachukue.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Naro Moru hoye. Kwa majina naitwa Florence Koskei, Laikipia West Youth Leader, na Laikipia tuko pamoja na Kalonzo na tunasimama kidete na anayesimama na wananchi. Ama ni aje watu wa Naro Moru?
Thank you.
Tunasimama na wanaosimama na sisi, maana wanajua mashida zetu. Ama ni aje?
Ndio.
Mr. Kalonzo, karibu sana Laikipia, Kongoi Agetajin.
Kongoi, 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 kongoi. Thank you. Thank you. Ngoja Mheshimiwa Robert awasalimie, lakini kabla hiyo, wangapi wanapokea salamu za Riggy G? Kusema kweli. Nikitamuona kesho pengine mpatie salamu. Namwambie mnamunyita kabisa. Na hakuna mchezo. Raundi hii ni ukombozi. Raundi hii ni kujikomboa. Na kisema ukombozi nyinyi mnaelewa. Raundi hii ni kukomboa nchi yetu, ndio wale watoto wadogo wako shule wakuwe wakijua kwamba nchi yao iko imara. Mheshimiwa Robert Mbui, usikuje hapa bana, kuja hapa.
Asante, Your Excellency, I can be seen.
Huyu ni mkuu.
Si mnaniona?
Thank you.
Asante, Your Excellency. Your Excellency, yangu tu ni kusema kwamba wakati umeonekana ukiwa na Riggy G na ukaonekana ukiwa na Wamalwa na ukaonekana ukiwa na viongozi wengine hata Martha Karua, walisema ati nyinyi ni wakabila. Lakini Ruto na Raila wakikutana inasemekana ati hao ndio wana unite Kenya. Kwani unity ya Kenya ni ya Nilot peke yao? Kwani sisi hatuko Kenya hii? Na Your Excellency, unajua kuna kitu mimi nataka kusema. Kuna viongozi wako pale bunge, sababu nimekaa bunge, this is my third term. Wakati watu wa jamii moja wananyanyaswa, wanatolewa kwa committee leadership, wale viongozi wengine wamenyamaza. Mimi nakuja kusema wacheni kunyanyasa watu wa Mount Kenya, wanastahili kukaa kwa uongozi. Ndindi Nyoro arudishiwe kazi yake na wale wengine wapewe nafasi yao, washikane tuende mbele. Asante sana.
Asanteni. Nilikuwa pia actually kuna mama mmoja amekaa na Riggy G sana, amemshikilia, anaita Kate Waruguru. Waruguru, asante, ameleta pia unajua anataka upande ule wa Laikipia. Basi wacha huyu mwingine awasalimie kutoka Matungulu, anaitwa Mwana Mule. Nataka kuongea? Sawa tu. Huyu mama
Vijana oye! Vijana oye, hebu nifanye hivi, nifanye hivi, vini vijana bana.
kumbe tumefunga njia, tujaribu kumaliza.
Ni jamaa amesimama kule atoke bana.
Yule amefungia wengine watoke jameni. Endelea 1 minute, yeah.
Watu wa Naro Moru mpo? Mi nauliza swali moja tu. Huu mzee anaitwa Raila ameshikiliwa na Mheshimiwa Kalonzo miaka 15. Akakula chapo siku moja kwa Ruto. Akaanza kusema alienda kuokoa Ruto kwa sababu aliona atatolewa na majeshi. Mimi nataka niseme kama mbunge ambaye nilikuwa katika kamati ya defense, wacha kuleta siasa yako ya uporojo na tumbo yako katika majeshi yetu. Majeshi yetu wanaheshimika Kenya mzima, na kama uliona wanajeshi wanataka kung'oa Kasongo, nani alikutuma ukaokoe Kasongo? Kasongo tutamng'oa ukiwa umemshikilia, Na tutamng'oa ukiwa umekataa na yeye, na tutampeleka nyumbani na hatutarudi nyuma. Weka na porojo yako, na Wakenya wamejua wewe ndiye watermelon ile kubwa Kenya mzima. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ngoja Daktari Makali Mulu asalimie kutoka, huyo amesoma sana pia hata economy nini. Huyo ako kwa kamati hiyo ya budget, walikuwa na Ndindi Nyoro huyu.
Watu wa Naro Moru mupo? Mupo tena? Bwana Yesu asifiwe. Wapi nuru ya Kalonzo? Wapi nuru ya Riggy G? Kama vile imesemekana, mimi ni mtu wa mahesabu na tumekuwa kule mbungeni kwa muda, na wale mnaangalianga vile mbunge inaendelea. Tulipokuwa tukiongea maneno ya Riggy G, kuna mmoja alisema uwa dereva, uwa makanga, na nikasema uwa mechanic. Mlisikia nikisema hivyo? Sasa hao watu waliendelea na wakaua nani? Makanga. Wakaacha driver na nani? Driver ilikuwa ni Mheshimiwa Ruto, mechanic ilikuwa ni Mheshimiwa Raila. Sasa mechanic na driver wameshikana, na nataka mnihakikishia kwamba wakati ukifika, kwa sababu sisi wabunge tumeshinda na kuwaua, tunataka nyinyi muwaue. Si ni sawa? 2027 ni wangapi wanasema tunaua driver na mechanic? Ni wangapi wanasema tunaua driver na mechanic? Mungu awabariki sana.
Haya, mama huyu aliwekwa ndani ya wakati wa Gen Z, anaitwa Wangui Joyce. Ngui alishikwa akawekwa ndani korokoroni, hata kina mama alikuwa anashika. Wangui, 1 minute, sema pole.
Naro Moru oye!
Jambo sana.
Naro Moru mpo? Munapenda His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka? Wangapi watampea kura? Nĩ aigana magokĩra tene? Kaĩ mũtarĩ sure? Sa rĩu kĩrĩa ndĩrenda tũrũĩre thaa ici, vijana wetu wapate vitambulisho bure.
Tuko kiratene. Thank you. Thank you.
Tumekataa kulipishwa.
Umefanya vizuri sana kusema hiyo Joyce, kwa sababu juzi Ruto mwenyewe ndiye alikuwa ameamurisha vijana watoe shilingi 300 kupata ID. Yeye juzi 2000. Sasa ku replace 2000. Yeye juzi akasikia vile tumeongea na vile watu akasema itatolewa, ameondoa. Sasa tunasema hii, ile pesa yote vijana walikuwa wametoa warudishiwe. Wangapi wanasema hiyo? Na pia warudishiwe na wapatiwe vitambulisho kwa haraka zaidi. Tunajua ataweka break Mount Kenya na kwingineko ambapo yeye hauna ushawishi. Ni lazima vipatiwe IDs bila hata kuharibu dakika moja. Sasa sijui kama nani, Mheshimiwa Mawathe, 1 minute ndio tuondoke.
Mawathe, Mawathe, asante.
Hii mtu ya Embakasi Nairobi huyu.
Naro Moru oye! Naro Moru oye! Tunanyinywe, tunanyinywe arĩa mekũrĩa njĩtagwo Mawathe kana Mũciri na gũtirĩ Mũgĩkũyũ na Mũikamba katiguo mwana wa Mũgĩkũyũ aciarwa etagwo Mũciri katiguo na wa Mũikamba etagwo atĩa? Mũcili tiguo. Mwana wa Mũgĩkũyũ aciarwa etagwo Wanja tiguo na wa Mũikamba etagwo atĩa? Etagwo Wanza tiguo. Mwana wa Mũgĩkũyũ etagwo atĩa? Etagwo Mũmbi tiguo na wa Mũikamba etagwo atĩa? Etagwo Wũmbi tiguo. Mwana wa Mũmeru kana Mwembu aciarwo etagwo atĩa? Etagwo Mwenda na wa Mũikamba etagwo atĩa? Etagwo Mwendwa. Hena hiyo wimbo hiyo wimbo mũraiga hau ĩ muge tukarute Ruto katiguo tuthie mwĩtiari tũgokĩra tene tũgokĩra ĩ nanyue tũgokĩra tene tũgokĩra tũgokĩra tene tukarute Ruto katiguo eni. Haya, asante sana na Mungu awabariki.
Huyu Mkikuyu Mkamba huyu, makofi kwa Mkikuyu Mkamba. Asante. Kuna msichana mmoja pale amechaguliwa MCA kutoka huko Matungulu upande wa Kangundo. Aseme tu kwa niaba ya wasichana alafu tuondoke. Hata asante.
Habari ya watu wa Naro Moru, mko salama?
Tunafurahi walishikana wakiwa wawili. Tunasema bei ya jioni ni buy one get one free, tukiwapeleka wote nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Ruto must, Ruto must. Kalonzo komboa Kenya, tuko na wewe nyuma.
Thank you. Ngoja huyo kijana moja hapa by popular demand awasalimie kutoka hapa Naro Moru. Wapi hiyo microphone? Mpatie huyo kijana hapa. Tuambie jina kijana yetu. Sema basi. Haya.
Gen Z, uko aje? Amzemzilo, umevinywa mzavinywa? Uko sawa? Aya, sasa tuko na serikali hii sasa, hii ndio tunaunga mkono, si ndio? Ama ni vibaya? Kasongo aende wapi?
Wewe unahutubia mwenzako ama?
Nani?
Asante sana. Nimempa microphone anaanza kuhutubia mwenzake. Basi Mungu abariki sana Mwathani Arogosho. Thank you.
Ukombozi umefika, SDM Kalonzo yuko mbele, namuona Eugene Wamalwa mtoto wa Ingo, Rigathi Gachagua na